Bwana Yesu asifiwe. Nimerejea tena nizungumze maneno machache wakati huu. Nataka kuzungumza upanga wa Roho. Upanga wa Roho ni neno la Mungu na ndiyo nataka nilizungumzie saa hii. Neno la Mungu lasema hivi: Waefeso 6 mstari wake wa 17 mwisho wake, na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu ndio nazungumzia. Tuombe. Mungu Baba yetu, nakushukuru kwa kunipa nafasi hii niweze kuongea maneno machache ya upanga wa Roho, watu waweze kuelewa. Nipe kukumbuka mahali maandiko yameandikwa. Wasikilizaji wangu wape hekima ya kusikiliza na kuelewa. Na ni katika jina la Yesu Kristo mkombozi naomba, amen. Nataka kuendelea kusema, ninaposema upanga wa Roho nimekuambia ni neno la Mungu. Waraka wa Waebrania 4:12 ni maneno yasema hivi: maana neno la Mungu li hai tena lina nguvu tena ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena ni jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Neno la Mungu lina uwezo wa kufanya haya yote, kutambua hata vile unafikiria. Mpendwa, ndio nazungumzia kuhusu upanga huu wa neno ukatao kuwili, mkali kuliko upanga ukatao kuwili. Watu wakilisikia neno la kweli linaingia kwa nguvu sana. Matendo ya Mitume 2 mstari wake 40 LCC, wakaongezeka watu wapatao 3,000. Na Matendo ya Mitume 4 mstari wa 4, lakini wengi katika hao waliolisikia lile neno waliamini, na hesabu yao watu waume ikawa kama 5,000. Walisikia lile neno likaingia likawachoma, wakaamini. Watu hawa nimekwambia. Na ukiangalia kama nimekwambia Matendo ya Mitume 4 mstari wake wa 4, lakini wengi katika hao waliosikia lile neno waliamini, na hesabu yao ikawa kama watu 5,000. Unasikia hapo juu nilikuwa nimekwambia 44, lakini 4 na mstari wake 40, lakini si 40, ni 4. Wapendwa, niwaambie ukweli wa maandiko matakatifu. Kitabu cha Matendo ya Mitume 4 mstari wa 12, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina lingine chini ya mbingu waliopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa nalo. Ni jina la Yesu peke yake litupasalo tuokolewe nalo. Wacha leo nipike hapo na niulize maswali matatu huwa nikiuliza baada ya kuhubiri. Je, wewe unaniona na unanisikia?
Umewahi kumwamini Yesu Kristo ukapewa uzima wa milele? Kama hujaamini, amini sasa, na kama uliamini ulifanya vizuri. Swali la pili, huenda ikawa uliamini na ukaanguka kwenye dhambi na hujapata nafasi ya kuungama dhambi zako. Ungama sasa. Mungu mwenyewe atuambia yeye ndio avutaye dhambi zetu na hata zikumbuka tena tukiziungama, na yeye ni mwaminifu, atatusamehe. Na vile magharibi ilivyo mbali na mashariki, ndivyo zitakuwa mbali na sisi dhambi zetu. Swali la tatu na la mwisho. Je, wewe ulipoamini ulipewa kipawa gani cha kumtumikia Mungu nacho? Mimi ni mhubiri, huenda ikawa hata wewe ni mhubiri. Mungu vipawa hupeanwa na Roho Mtakatifu na ni nyingi. Wengine ni wahubiri, waombaji, waimbaji wa kwaya nyimbo nzuri, wengine ni washauri, wonderful counselors. Kila mmoja amepewa kipawa chake cha kumtumikia Mungu naye, kwa maana Mungu haiti mtu akae bure, anamuita na anampea kazi, na hiyo kazi ndio nataka. Sitaki ufanye kazi bila kujua kipawa chako ni kipi cha kumtumikia Mungu. Sitaki huo ukifanya vile unaonanga watu wakifanya. Nataka ufanye, utumie kipawa chako, na ndio nataka umwombe Mungu ujue kipawa hicho. Mpendwa, usipoteze wakati. Wengine wamepewa hata vipawa vya kutoa mali yao, kwa kuwa Mungu amewapea, amewabariki watu na kazi tofauti tofauti. Wengine, na sitaki useme wale wanasema mimi mali yangu nilitoa jasho lingi nikipata, si ya kuliwa na hao wazee na hao wachungaji. Wewe ni mwongo, hukupata kwa ajili ya kumwaga jasho. Ni sema Mungu alikubariki, ni baraka. Kuna wengi wanamwaga jasho lingi na hawajapata mali. Wewe ikiwa unafanya kazi ya biashara, Mungu amekubariki, unapata pesa. Kama umeajiriwa, baada ya siku 30 unapata pesa. Ni baraka Mungu amekubariki na amekupea ili uweze kumtumikia na kile unatoa hapo. Leo nataka nikwambie habari kinagaubaga au kinaganaga uweze kuelewa vizuri, kwa sababu Mungu hakukuita bure, alikuita ili umfanyie kazi. Na nataka nikwambie, wachungaji wanahubiri hapa duniani kwa niaba Yesu akiwa pale mbinguni, anatuona na anatusikia. Tunahubiri kwa niaba yake, na ametupa baraka na akatubariki ili tuweze kutumia mali ya waumini, si kunyakua, watupee na upendo wakitarajia kupata baraka kwa ajili ya kusaidia kazi ya Mungu. Mhubiri anakuhubiria ni mtumishi wako, kwa sababu yeye anafanya kazi full time, ana kazi ingine na ana watoto, ana mke, wanataka kula, wanataka kunywa na watakula kwako, kwa maana waliitwa wahubiri. Na nataka nikuambie vile maandiko yanasema, lakini kabla siyakwambia, nataka ujue wale wahubiri wanakuhubiria ukasikia umebarikiwa. Hawa ni watumishi wako. Kula mali yako na hawa, na usiseme ni mali yako umetafuta na jasho. Kula na hawa ili uweze kupata baraka. Na sikwambii wale wahubiri wanauza vifagio vya kufagia shetani, hawajui nguvu ya shetani. Hao wale wanauza mafuta au wale wanauza, niliona mwingine anauza mapanga ya kukata shetani. Hawa ni watu wamepotoka, na kwa kuwa wamepotoka, wamekufa ganzi na hawajui nguvu na uwezo wa shetani. Ako na uwezo mwingi, anaitwa mungu wa ulimwengu huu. Hawa hawajui. Na mimi sikwambii hawa wahubiri wanafanya hiyo, nakwambia wale wahubiri wanahubiri neno la kweli ambayo liko uhai. Nakwambia hawa mioyo yao imejitoa kwa ajili ya kutumikia Mungu na Roho Mtakatifu anawawezesha. Nataka nikwambie sasa kimaandiko, Waraka wa ukiangalia Mathayo 6 mstari wake 19, neno lasema hivi. Yesu alituambia wakati hapa alikuwa duniani, tusijiwekee mali yetu hapa duniani paharibikapo vitu na mwizi huvunja na kuingia na kuiba. Tujiwekee akiba yetu mbinguni. Na naamini ukitembea hapa duniani hujaona ngazi ya kupeleka mali yako pale mbinguni. Nataka nikuelezee mahali hiyo ngazi iko. Ukubali au ukatae, maandiko yasema hivyo. Waraka wa Galatia 6 na mstari wake wa 6 na wa 7 na wa 9 inasema hivi: mwanafunzi wa lile neno, kama sasa nakufunza, mwanafunzi wa lile neno na amgawie mkufunzi wake vitu vyake nzuri wa kule naye. Mstari wa 7, msidanganyike kwa kuwa Mungu hadhihakiwi. Mstari wa 9, tusichoke na kutenda mema. Nasikia si kutenda leo na kesho unashindwa. Nikwambie maneno mengine. Waraka wa Wakorintho wa kwanza 9 mstari wake 13 na 14, maandiko yasema hivi. 13, wale waliofanya kazi ya hekalu walikula vitu vya hekalu, na wale walifanya kazi madhabahuni walikula vya madhabahu, kwa kuwa kuna sehemu yao. Mstari wa 14, Bwana Yesu akaamuru, sikia ni kuamuru, mhubiri wa Injili atakula injili hiyo, kwa kuwa mfanyikazi anastahili mshahara wake. Mhubiri anakuhubiria ukasikia umefaitika, huyo ni mtumishi wako, anafanya kazi full time, hako na mke na watoto, na hata yeye anahitaji kuvaa vizuri, anahitaji avae suti mzuri. Wakati alikuwa shuleni alisoma na wengine, wakija kanisani akiwahubiria wanakuja na magari mazuri na wanavaa nguo nzuri. Usifanye neno la Mungu liwe duni. Kwa toa kwa ugharimu ili uweze kupata gharama nini baraka. Naye mtumishi wako avae vizuri, akisimama mbele yako unaona anastahili kusimama, amevaa vizuri, anakula vizuri, uso unametameta vizuri kupitia kwako, ni mtumishi wako. Nikwambie, niendelee kukwambia neno la Mungu limekubali wachungaji wa kule kwako, si kunyakua, uwape kwa moyo msafi, ukitarajia kupata baraka kwa ajili ya kazi hiyo umetenda. Wengine wamepewa vipawa, pengine umepewa kufanya kazi siku 30, unapewa mshahara. Mwingine unafanya biashara, unapata mshahara, pesa. Na wengine wamepewa kipawa cha kutoa mali yao kwa kazi ya Mungu. Mpendwa, kuna watu wengi wako na mali na hawatoi, lakini wale wamepewa kipawa na Mungu cha kutoa mali, toa vizuri, kwa maana Mungu alikupea mali hiyo uweze kumtumikia nayo. Ujitayarishe kwa kuwa siku yaja, Yesu yuko karibu kuja. Na sitaki ufanye kazi vile unaona Wakristo wengine wakifanya. Nataka ujue hivi, ukiona watu wakienda kanisani kufanya kazi, jiunge na hao ukafanye kazi na wao. Na ikiwa hujajua kipawa chako, enda mbele ya Mungu upige magoti na umuulize, uliponiita ulinipea kipawa gani nikutumikie nacho? Kwa maana wengine ni wahubiri, wengine ni waimbaji, wengine ni washauri, wengine ni wamepewa hata kuombea watu na hata kuponya magonjwa, na wengine watafsiri wa lugha. Hizo zote ni vipawa na kupeanwa na Roho Mtakatifu. Wewe enda mbele ya Mungu upige magoti na umuulize kile alikupea, na bila shaka atakupea. Mpendwa, wacha nipike hapo siku ya leo, lakini ujitahidi kumtumikia Mungu. Yesu yuaja. Unajua akija tunaenda, atakituita tutakaa pale naye angani miaka 7. Miaka 7 tukipokea mishahara. Sijui kama wewe uko tayari kupokea mshahara na utapokea kwa ajili ya kazi gani.
Mpendwa, jitahidi ufanye kazi. Mungu akubariki. Wacha nifike hapo siku ya leo, na nataka niombe kwa ajili ya wale wameamini na wale waliungama dhambi zao na wale waliniuliza niwaombee. Tuombe. Mungu Baba yetu, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kuongea siku ya leo, na kuomba ili uweze kuzungumza, Roho Mtakatifu aweze kuzungumza na mioyo ya watu na atume ujumbe kwa wale wanaostahili, kwa kuwa sauti yangu ya nyamaza. Roho Mtakatifu apeleke ujumbe kwa wale wanastahili, na wale wameamini uwapokee, na wale waliungama dhambi zao wasamehe, na wale walioniuliza niwaombee, sijui shida zao, lakini wajua wewe, kwa kuwa ikiwa ni kupungukiwa maandiko matakatifu, Hagai 2 na mstari wa 8 anasema fedha ni yako na dhahabu ni yako, na unatawala juu ya vyote vile viko mbinguni na duniani. Unaweza kuwapa ikiwa ni kupungukiwa kile wanastahili. Asante Baba, nitafika hapa siku ya leo. Mungu abariki wasikilizaji wangu, na ni katika jina la Yesu Kristo mkombozi naomba, amen.